VibrationTV, burudani masikioni pako.
Naam, karibu sana VibrationTV na ripota wako wa entertainment, niite Blue Boy, na leo kuna best interview nitaishi na WAGWANI NATION. Nimekuja kuishi nao leo kwenye screen zetu za VibrationTV uweze kutuambia kile ambacho wako nacho kwa ajili ya mwanafamilia wetu. Hapa niko na brother yangu na huko niko na brother wangu, japokuwa sijui majina yao wenyewe, tunataka kusema wanaitwa nani na nani, kwa maana ndo mara ya kwanza leo wanaonekana kwenye screen zetu. Behind camera niko na director Dos, mimi niite Blue Boy. Kaka, inakuaje?
Kama shega kabisa.
Fresh. Unyama.
Unyama.
Dudu mwingi.
Ududu mwingi kabisa.
Kaka vipi?
Barida mzee.
Barida.
Unyamwezi kabisa.
Unyamwezi.
Umepoa.
Tumepoa poa kitani.
Aisee, hapo hapo mzee.
Kama kawaida yetu.
Kama kawaida kabisa, tupoi sana.
Bwana, labda tuanze kwa kuanzia hapa, jina lako nani kwanza brother?
Max Brown hapa, Max Brown.
Max Brown.
Yeah.
Hivi jina la WAGWANI NATION lilikujaje kwanza?
Jina la WAGWANI NATION nafikiri limekuja kipindi fulani hivi. Nafikiri jina la WAGWANI NATION ambayo imenileta ni mimi. Kwa sababu kuna kipindi nilikuwa namsikia manager wangu 17 alikuwa anaongea Wagwani sana. Yaani nikiongea naye sijui nimuuliza vipi anajibu Wagwani. Vipi Wagwani? Sasa nikaona aisee kakitu kazuri haka sijui akajasikika, nikawa nimemwambia tutembee nako mzee. Mimi nikamwambia kule kwa mwisho mimi nikaongeza taifa tu, nikamwambia WAGWANI NATION mzee tupite hivi. Kwa tumepita nalo hivi.
Kaka jina nani?
Black Sheep.
Black Sheep.
Yeah.
Ya, jamaa alivyotuambia kuhusiana na jina la Wagwani lilivyokuja ndio hivyo hivyo ama una kitu chochote cha kuongezea na wewe?
Yaani ndio hivyo hivyo.
Ndio hivyo.
Ndio ilivyokuja hivyo WAGWANI NATION.
Yeah.
Yeah.
Sasa hivi mna muda gani toka muonane nyinyi wawili mwanze kufanya kazi pamoja? Sasa hivi mna muda gani?
Tuna muda mwingi sana mzee wangu. Haiwezi kukosa hata miaka 5 sasa hivi au zaidi ya miaka 5, maana tunajua toka muda sana. Muda sana kabisa. Sema kwenye kuanza kuachia kazi ndio tumeanza nyuma kidogo kwa sababu mambo yalikuwa bado hayajakaa sawa. Yeah.
Na mlijuana kama miaka 6 zamani kwenye mambo ya kimziki ama mlijuana kwanza kwenye mambo mengine kabla kujuana kwenye masuala ya kimziki?
Yaani tofauti na mziki kwanza, tumejuana toka utotoni tuanze. Yaani tulipokuja sasa kuzoeana sasa tukajuana, kumbe naona imbaga, kumbe naona imbaga sasa. Ndio hapo miaka 6 5 hivi.
Miaka 6 5 kumbe unaona imbaga.
Yeah.
Sasa kupata management mpaka kwa mnafanya kazi pamoja ndio kama miaka mingapi sasa hivi?
Kupata management mpaka tuanze kufanya kazi, na yenyewe ni muda mzee wangu. Inaweza ikawa hata miaka mingapi. Kama sijakosea ni 4.
Miaka 4.
Yeah.
Na kipindi hamjakutana ulikuwa unajiita hiyo Black Sheep ama kulikuwa kuna jina lingine ambalo ulikuwa unajiita kabla?
Hamna, unajua ile majina tu ya mtaani huko nini. Baada ya kuanza kazi sasa ndo nikajipachika hiyo Black Sheep.
Black Sheep.
Yeah.
Ni kipi unajivunia kuwa na mwenzako hapa kwenye genge moja?
Tukiwa kwenye genge moja mimi huwa nafurahi sana kwanza. Kwa sababu mkiwa wawili kwenye genge au mkiwa wawili kwenye kundi, mkiwa mmeelewana tu basi. Unajihisi furaha sana. Yeah.
Unajihisi furaha sana.
Yeah.
Kaka, ni kipi ambacho kinakuvutia sana kuwa na Black Sheep kwenye genge moja?
I see, mwanangu ana ududu mwingi, mtaalamu sana. Kwa hiyo hapo huwa na enjoy sana tukikutana tukiandika banga banga mzee wangu. Kwa hiyo hii combination hapa mzee. Wewe ona tu macho yani.
Mmekuwa mkiachia moja kati ya kazi ambazo ni kazi nzuri sana. Zikienda kwa mashabiki zinakuwa na ladha nzuri sana, mashabiki wanakuwa wanazipokea kwa ukubwa sana. Hii kwanza kwenu inakuwa yani mnakuwa mnajisikiaje kwanza kuachia kazi alafu mashabiki wanakuwa wanaipokea kwa ukubwa?
Ambaye sisi ndo tumemtafuta. Sisi ndo tumemtafuta, lakini pia yani tuseme tumeunganishwa na management. Lakini ombi sisi kwetu sijui kipindi kile tulikuwa tumemtagi, yani kipindi kile tulikuwa mimi na jamaa tulikuwa tujamtagi mtu. Lakini tulikuwa tunasema tu blaza, sisi tunahitaji tufanye collab na mtu. Kwa sababu tuna mibanga ndugu yangu tumepiga na huyu jamaa mimi. Yani sio wawili hapa ya kutosha. Sasa tukatamani tuchanganye ladha kidogo tupate mtu, akatambia subirieni ndugu zangu. Tukawa tumesubiri kiasi kwamba subira sijui nikasema sijui ilivuta heri ndugu yangu sijui kwa sababu ilichukua muda sana tunasubiri collab hiyo. Lakini siku moja tulivyokuja tukapata madini mzee wangu mpaka leo ngoma nashukuru Mungu ngoma ipo kitaani.
Ngoma ipo kitaani.
Kitaani.
Jambo la heri sana.
Sana sana tu.
Wewe kaka, mimi nataka wewe unipigie kivesi kimoja cha ile kazi yenu na Afro Zaga. Hata kipande tu kidogo nisikie ladha fulani hivi ya muziki ambao uko mule ndani.
Oh. Kwa nini hujaisikia mzee wangu?
Mimi nimeshasikia sana ila nataka nisikie tena kwenye freestyle.
Freestyle. I see.
Sijui nianze na nani hapa, sijui ni dakia kwangu tu, sijui yani Ya kwangu.
Ya, piga verse yako.
Ya kwangu inaanza: tushaso sana mpaka tumefanikiwa, tushazipata ni mwendo kuzitafuna, tulizisaka kwa jasho, lengo kutimiza ndoto, oh, yanalika maokoto. Backing vocal fulani hivi zile za kinaija kule.
Yeah.
Mimi nimeishia hapo.
Ni moja kati ya verse tamu sana, mtu akisikia hata ulikuwa na msongo wa mawazo inakupa morale kabisa. Mimi mwenyewe nimesikia sana hiyo verse.
Yeah, lazima ucelebrate ukisikia kitu kama hiki.
Yeah.
Yeah.
Mna kipi cha kujivunia na management yenu ya sasa hivi?
Mimi naweza nikasema tunajivunia kwanza kuwa na management ambayo inatujali. Ya cause wapo wengi hapo before ambao walipotea kwa sababu hawakuelewana na management. Ila sisi tuna muda sana, japokuwa sio kila siku inakuwaga vizuri, hapana. Lakini nashukuru Mungu tu tunaelewana tu.
Yeah.
Yeah.
Mnaelewana.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho sasa hivi kwenye mziki wako ambao unaufanya, ni kitu gani ambacho unawisha hujakifanya ila unatamani kukifanya kupitia mziki wako?
Kitu ambacho kuhusiana na masuala ya muziki au vipi?
Masuala ya mziki.
Masuala ya muziki. Mimi nahitaji tufanye kazi kubwa sana ndugu yangu. Yeah. Natamani tutoke hapa tulipokuwa, japokuwa tumepiga hatua, ila sitamani kuwa hapa mimi.
Yeah.
Natamani tuwe mbele kabisa huko.
Okay.
Yeah.
Mbele kama maeneo gani hivi, kama kwenye engo gani?
Unajua sasa nikasema kama engo gani, because Mungu ndo anapanga, ila mimi ninachokitaka, mimi ninachokiomba ni ile ngoma zipenye kabisa. Hata mtaani nikiwa napita hivi, hata nikiwa sipo hapa nyumbani, nikiwa nimetoka kidogo nisikie ngoma huko nje zinapigwa ududu sana.
Yeah. Huko before, kabla mambo hayajakaa sawa, ni tuseme kama ni wasanii gani ama ni kundi gani za hapa nyumbani kwetu ili mfanye nazo kazi, lakini ilikuwa ni ngumu sana wao kuwapokea na yani kuwapokea, kuwakubali kabisa mfanye nao kazi?
Unamaanisha kipindi kile sijui hapa kulikuwa magang nini, mambo mengi mengi, makundi mengi mengi.
Yeah.
Kipindi kile blaza, mimi kwanza nilikuwa siuelewi mziki wa hapa.
Okay.
Kiusema ukweli, kwa sababu mimi mziki wangu nimeanza kuuelewa kuwa sio hapa toka muda sana. Na ndio maana kipindi kile kwanza huwa nashukuru Mungu kwa sababu kipindi kile sikuanzaga kipindi kile moja kwa moja. Kama ningeanza kipindi kile kama sasa hivi nishapotea. Lakini nashukuru Mungu sana kwa kuanza kipindi hichi, kwa sababu kipindi hichi tunakutana watu mafundi ambao tunajua kuandika mziki mzee wangu.
Okay.
Tunaandika mziki ambao unafika.
Yeah.
Yaani mziki ambao yani mtu akisikia anasema huu hapa mziki.
Yeah.
Sio kipindi kile wewe mwenyewe sijui sasa hivi mnasikia ndugu yangu kuna ngoma ambazo zimepigwa na kina Diamond zamani eh?
Okay.
Mpaka sasa hivi zinasikika.
Yeah.
Lakini hapa kwetu ukisikia, ushasikia zile ngoma za kipindi kile unazisikia sasa hivi? Hazisikiki kwa sababu hazilikuwa sio ngoma, watu walikuwa wanafanya kwa vibe. Yaani si unajua hii hapa nyumbani kwetu hapa kuna kipindi mambo huwa yanafanyika kwa vibe.
Yeah.
Kwa kipindi kile mimi mzee wangu wala sikuwahi kutamani kujiunga na kundi lolote lile. Kwanza kipindi kile ndo kilikuwa kipindi ambacho najifua sana kuandika mangoma ambao wanaweza sema tu siku kipindi kile hatukuwahi kupata chance ya kuingia studio lakini kipindi kile mzee wangu tulikuwa tupo kwenye attention ambao tunataka kujitengeneza kuwa tofauti zaidi na kama hivi tulivyo.
Yeah.
Yeah.
Na kwa sasa hivi unatamani kufanya kazi na msanii gani hapa nyumbani kwetu?
Hapa nyumbani kwetu hata sisemi, siwezi nikamtagi mtu yote kwa sababu bado sijafikiria.
Okay.
Bado sijafikiria.
Ukiwa unaongea kwamba hujafikiria, unaona wasanii wetu hapa nyumbani kwetu kidogo wanakuwa wanafanya mziki ambao uko chini sana, au kwa maana hapo tena umesema kwamba kuna wasanii ambao walianza before kile kipindi cha makundi lakini walikuwa hawajui kuandika.
Blaza, mimi ngoja niseme kitu kimoja. Huwa ni mtu ambaye nina heshima sana na mwanangu, msanii, watu, maekta, akina nani, watu wengi. Lakini sasa mimi ukileta uboya, mimi ni uboya tu mzee wangu, kwa sababu naamini nikitaka, yani ukitaka kunisupport mimi utanisupport kwenye mambo ambayo ni mazuri, sio mabaya. Lakini pia kwenye swala la kumdharau mtu hapa, msanii yoyote blaza, siwezi nikamdharau mtu yoyote. Lakini ukifanya kitu kibovu lazima niseme ni kibovu, kwa sababu nakutengeneza akili. Mimi mwenyewe nikifanya kitu kibovu na niambia, maana yake nabadilika.
Yeah.
Kwa ndo maana sijatagi yoyote hapa, sio kama wafanye vizuri hapo ambao wanafanya vizuri, lakini kufuatilia kwanza mziki wa hapa sana sana ni shida mzee wangu.
Yeah. Hapo nikiyanukuu maneno yako umesema kwamba wewe haunaga shida na sijui actor, sijui msanii yeyote wa hapa wala mwigizaji, haunaga shida nao. Lakini kitokea akakufanyia mambo mabaya hapo mnaweza mkawa na shida. Labda kuna mtu yeyote ambaye yuko kwenye hizo engo ameshakufanyia kitu kibaya mpaka ufikie kusema hivi?
Kwa hapa sijawahi kufanyiwa kitu chochote kibaya na mtu. Nafikiri hii hapa ni sanaa, na kama sanaa sijui sio kila mtu ambaye anaweza kukupenda ndugu yangu. Tunaishi hata maisha ya kawaida haya. Sio kila mtu ambaye anaweza kukupenda. Kwa mimi naongea kitu kama future vile.
Nikikutana na mtu mbele yangu mzee akaniletea mambo ambayo ya kitofauti, kama ni msanii tukiingia kwenye banga na mwandikia banga ambalo linamhusu mzee wangu, mimi naandika.
Yeah.
Kwa sababu usiniletee ushuzi kwenye kazi mzee wangu.
Yeah.
Kazi kazi, mziki maisha.
Yeah. Na wewe nipigie verse ya kazi yenu nyingine tofauti na hii ambayo amepiga hapa Brazi ya Afro Zaga.
Kwa unataka nikupigia tofauti.
Yeah.
Blaza, ushapitia kwenye account yetu vizuri?
Yaani nishapitia na nazisikia kabisa kazi zenu, ni moja kati ya kazi ambazo zina ubora zaidi. Sasa nataka unipigie ka freestyle kadogo tu ka kazi yako nyingine.
Fresh. Nafikiri moto banga. Nakupigia banga mzee wangu.
Haina shida.
Unaelewa banga kabisa.
Nakusikia.
Haya. Kipindi tunajitafuta hatukuwa na ndugu wala jirani. Maisha likuwa dunia tukumjua huyu yule ni nani. Shout out zende kwa Nedi, sasa hivi hatutumii vitu feki. Zama zama shoti, mambo yanaendana na bajeti. Siku hizi ni mafashion, mguuni utakuta Air Jordan. Mambo ya WAGWANI Nation. Hapo hapo mwanangu.
Bwana kaka, ni kwa nini mpaka sasa hivi mnataka tu kuwa nyinyi wawili kwenye kundi? Hamtaki kumuongeza mtu mwingine?
Kuongeza mtu mwingine labda tu niwaweke wazi nisije nikachanganya. WAGWANI Nation yao wawili. Naweza nikasema ni watatu kwa sababu 17 yuko pale. Ila wawili ndo wanatambulika, ni sisi wawili. 17 mnamsikia tu jina tu basi. Kwenye kundi la Wagwan nisiwe mnafiki kabisa. Bora apungue mtu kuliko kuongezeka mtu.
Yeah.
Nadhani hapo nimemaliza.
Nyinyi ni binafsi sana eh?
Si sio binafsi, hapana.
Nataka mdo wenyewe.
Mtu akija tufanye kazi tunafanya, ila asiwe na sisi pamoja, hapana.
Yeah.
Wagwani kama Wagwani, mtu mbili, mtu tatu basi.
Yeah.
Tufanye kazi kama ni collab, tufanye kazi, tushirikiane basi.
Basi. Kwa sababu gani sasa hiyo inatokea hiyo?
Unajua kila taifa na sheria yake.
Yeah.
Kila taifa na sheria yake. Hiyo ni sheria ambayo tushajiwekea tayari. Ni kama mwanajeshi vile, kila kiapo ni hivyo hivyo, siku ukikosea tu unauawa.
Ni siku ikosea tu unauawa.
Unauawa kabisa mtu wangu.
Yaani unauawa kabisa, yani hakuna mtu yoyote akitaka kufanya kazi na nyinyi ni labda aje afanye kazi na nyinyi, lakini kusema kwamba awe kwenye kundi hiyo nyinyi hamruhusu.
Hapana, hiyo haturuhusu. Haturuhusu kabisa.
Okay. Hivi ni kundi gani ambayo at least unaona mziki wanaofanya na mnaofanya nyinyi ni kama mziki ambao unaendana hivi? Sema tu ndio hivyo lakini.
Kundi ambayo nafanya mziki hapa nyumbani kama tunaendana.
Yeah. Yeah.
Sijaona mtu wangu.
Msanii
Msanii. Naona kama unaniuliza swali za kizushi ndugu yangu. Mimi sijaona kwa kusema ukweli kabisa.
kwa muda wote. Kwa sababu Yeah.
Ni wewe sasa kujisevia, unataka unani ufanye challenge na ngoma gani, unataka uruke na ngoma gani, vibe yako sasa. Kama umeachwa Mona Lisa iko pale. Kama umeoa ndoa iko pale. Ukiwa kwenye mambo ya kucelebrate nini, celebrate iko pale. Ukiwa kwenye ushaaso nani, time iko pale.
Yeah. Tukiachana na hizi kazi ambazo tumezizungumzia hapa nyuma, mnatuandalia kitu gani kingine ambacho tukae macho tukikitegemea kwamba hivi soon kinakuja?
Mzee wangu, ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Msanii ni mtu ambaye huwa ana target sana. Nikifanya ngoma hapo itatoka kali, itakuja kuzima hii hapa.
Yeah.
Na naamini kazi ambayo nyingine ambayo inafuata. Tutaulizana tu huko mbele mwanangu. Yaani sisi ni mabanga.
Yeah.
Yaani ukisikia ni banga banga, tukiweka tumeweka chuma. Unaona? Kwa hiyo sisi hatulali mzee wangu. Ni mwendo wa mule mule.
Yeah.
Humu tu.
Ni humu tu.
Humu tu.
Humu tu.
Kwa hiyo ajichanganye mtu sasa aje sasa.
Yeah.
Aone ni moto.
Yeah. Hapa nikianukuu maneno yako umeniambia kwamba tokea mpate management na wewe unafanya kazi na mwenzako hapa, umesema kama sasa hivi ni kama umesema ni kama hata miaka miwili hivi. Lakini tukifuatilia akaunti yako ya YouTube tunaona kabisa kama kazi nyingi hapa ni za mwaka mwaka tu, mwaka mwaka. Hii inatokana na nini? Ama zamani mlikuwa mna channel nyingine ambayo mlikuwa mnapostia?
Sisi hatujawahi kuwa na channel yoyote tofauti na hiyo ambayo unaiona wewe. Sema kama nilivyokuambia, tumeanza kuachia ya kazi nyuma kwa sababu mambo yalikuwa bado hayajakaa sawa. Nakumbuka hata time tumefanya mwaka juzi, sasa hivi sijui kama ina mwaka hivi na miezi kabisa, inaelekea hata miaka miwili.
Okay.
Hatujawahi kuchange account yoyote ile. Sema tu mambo yalikuwa hajakaa sawa basi. Mambo yalipokaa sawa ndio tukaanza kuachia makazi kama hivi.
Yeah. Ndio mkaanza kuachia makazi kama hiyo. Ewe ni mara nyingi sana nimekuwa nikiona kazi zenu anakuwa ni to say WhatsApp.
Radio wameshirikiana kwenye time.
Ndio anakuwa. Okay.
Lakini ya pili pale Mona Lisa amefanya Ice Prince ameshirikiana na Tusei. Ya tatu amefanya Tusei peke yake. Lakini pia Celebrate amefanya Tusei peke yake. Hiyo inatokana na muunganiko mzuri kwa sababu kama sasa hivi WAGWANI Nation Blaza, yani tuna sijui niseme tuna muunganiko mzuri sana na Tusei. Sio kwamba wengine hatufanyi Blaza, hapana. Kwa wengine tunafanya, lakini unajua mtu anafanya kitu na mtu akaona basi hapa mimi nikifanya na mtu hapa naachia kweli. Kwa sababu sisi hapa, sisi kama sisi hapa. Yaani sijui muda huu sijui saa ngapi hapo. Hebu angalia kwanza kwenye simu hapo mzee wangu. Yaani sasa hivi tukimwambia Blaza sisi tuna kitu hapa tusaidie, huwa anatubless sana. Tuseme huwa anaonesha upendo mkubwa sana na sisi, ndio maana sina huwa tunamjali. Yeah.
Labda kwa kumalizia malizia neno moja kwa mashabiki zenu ambao wanatuangalia sasa hivi.
Kwanza nitakachowaambia, Celebrate video inakuja. Lakini pia sio tu kwa mashabiki kwanza. Naongea na media zote za camp zote, yani zote tukutane zote. Yani hapa tarehe kama sija tarehe ngapi leo?
Leo tarehe 7.
Leo tarehe 7, yani kama kitu kama tarehe 14 hivi kutakuwa itabidi tualike media zote. Yani hapa ni taarifa ambayo nimetanguliza kwanza kuwaambia. Tunahitaji uwepo wenu, mfike kwenye press yetu ambayo tunaandaa kwa sababu ya utambulisho wa ngoma yetu hii hapa na video pia. Lakini pia tuna soon tunakuja na vitu vikali kwa sababu kuna kitu kama yani kuna ngoma kama 4 hivi zinatakiwa ziachiwe faster sana. Alafu zina ladha tofauti tofauti. Kwa hivyo naweza nikasema hapo bado sijaongea na mashabiki mzee. Bado naongea na media kwanza.
Unaongea na media hapa.
Media tunaomba yani mtupatie support kabisa.
Yaani hapo tuwekane vizuri hapo.
Tupatie support kubwa, lakini pia mtupatie sijui niseme yani hayo makamera muwe mnatusogezea kinoma noma kwa sababu sisi bila nyinyi kwanza kipengele mzee wangu. Lakini pia kuongea na mashabiki wenyewe waendelee kwanza kucelebrate na ngoma yetu ya Celebrate kwa sababu ni banga mtaani ipo popote pitia mzee wangu. Alafu soon video inakuja, video yake mzee wangu. Kwanza ngoja niongee kitu. Hii video ya Celebrate mzee wangu kama haijakuwa banga, kama si mwaka wa shaga wa tuzo. Tukutane mwakani. Kwa kama haijachukua tuzo ya video bora ya mwaka, utakuja kuniambia niko hapa mzee wangu. Kwa sababu ni video kubwa ambayo inaandaliwa, video kubwa. Nakwambia hapo sijui Tiji Omori, kuna Tiji Omori camp hapo. Anapita sasa huyo Tiji Omori mimi siwezi nikamwambia jina lake vizuri vizuri mumpate. Kwa hiyo ni kama hivyo. Mashabiki mtupatie sikio, tembelea kabisa akaunti zetu zote TikTok, Instagram, wapi tunapatikana kama WAGWANI Nation. So tunaomba sana support yenu. Ngoma yetu bado ina siku kama 2 hivi imetoka. So tunaomba mjaribu kuchangamkia ili mradi tufike pale tunapotaka kufika. Yeah.
Na hizo kazi nne ambazo zitatoka hivi soon zitakuwa ni EP ama?
Hiyo hapo yupo kwenye mfumo wa EP ila sio EP. Kwa sababu EP inachukua ngoma ngapi EP? Kama 6 hivi. Ndio hapo EP imekamilika, ila hii hapa sio EP. Ni track tu ambazo tumeziandaa tu zitoke hivyo. Yeah.
Na mmepangilia kufanya na nani hiyo Celebrate? Kwa maana brother hapa akaisifia sana akasema kwamba itakuja kuchukua tunzo.
Celebrate. TGO wa Kempo Mjuu.
Mimi nataka mniwekee tu wazi.
Hapa tuna madirector wengi sana ambao wanafanya vizuri. Ila sisi tuna wetu ambaye tunamtagi huyu hapa.
Yeah.
Na ikiwezekana wote tunaweka kwenye ngoma.
Okay.
Kila mtu analeta idea zake pale ili mradi tuue. Sasa wakigawa hizo tunzo zao tusipozipata huo ni uonevu.
Tunaacha kabisa masuala ya tuzo hapa. Yaani tukikosa hiyo tuzo ndugu yangu tunaacha kwa sababu ni vumbi vumbi.
Yeah.
Alafu kitu kingine, hiyo video itashtua kitu cha mwezi mzima.
Yeah.
Tunashoot tu.
Mwezi mzima.
Mwezi mzima mimi nakwambia, mwezi mzima tunashoot Celebrate video kwa sababu mazingira kama hivi Afro Zaga kule ishaanza shooting. Kwa ni sisi hapa tunatakiwa tukamilishe kamilishe hapa, bado kuna vitu tunasubiri subiri vishuke mzee wangu. Yaani ni moto moto banga mzee wangu, Celebrate kama jinsi ilivyo moto ndio video itakavyokuwa. So nahitaji sana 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 uwepo wenu na macho yenu sana kwenye akaunti zetu. Yeah, kama sana sana.
Nimependa sana kaka. Kaka nakubali sana.
Lazima ukubali kazi mzee.
Nakubali.
Lazima ukubali.
Umefanya moja kati ya kitu kikubwa sana hapa nyumbani kwetu.
Lazima ukubali kazi.
Ebo ni mtazamaji wetu wa Vibration TV, mimi niite Blue Boy, ulikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Nimeishi sana na wanangu sana wa faida WAGWANI Nation. Wamenifungukia tu vitu vingi, wameniambia kwamba Celebrate ni moja kati ya video ambayo inakuja kwa kasi na itafanywa na moja kati ya madirector ambao wana uwezo mkubwa kwa hapa nyumbani kwetu. Wamesema kwamba wakinyimwa tunzo mwaka huu, basi tuseme kwamba hapa Nyarugusu Camp wanaonea.
Wasiwekwe kabisa kwenye tunzo zao kabisa.
Yaani wasiwekwe kabisa. Celebrate itachukua tunzo. Na pia wameniambia kwamba hivi soon wataachia kazi 4 zingine ambazo zitakuja, sio EP lakini zitakuwa na mfumo kama wa EP. Kwa hiyo nyinyi kaeni tu macho kwenye account yao ya YouTube, Andika tu WAGWANI Nation utawapata muda wote. Behind camera niko director Dos, mimi niite Blue Boy. Baki nasi unazipata zote hizo na ukweli tena kwa muda sahihi. Subscribe, like, comment, uwe unakuwa wa kwanza kila siku kupata update zetu, ni hapa hapa ambako zinatoka. I'm Blue Boy.
VibrationTV, burudani masikioni pako.